Mkono wa kuume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yeyote amesema hapana bwana? Yule mmoja hapana, japo mabaraza yalishapitisha. Na wewe una haki yako hiyo. Yupo? Jamani, kama hayupo tunyamaze milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi geukeni huku. Unaweza ukaniongezea nisitumie nguvu. Sasa ninaomba niseme hivi. Ndugu zangu katika Kristo, tunaenda kubatizwa. Nitasoma mafungu mawili kwa haraka, alafu nitawaapisha. Najua mmeshapitishwa na mabaraza, lakini ni vizuri tukisikia Mungu anasemaje alafu tukaenda kuapishwa. Naomba nisome katika kitabu cha Petro. Haya ninayoyasema, ninawaomba kuanzia sasa achaneni na dhambi. Taarifa nilionayo hapa, tuna watu 113. Bwana Yesu asifiwe. 110 na ngapi? Kwa uzazi sio mdogo, lazima tuwe makini sana. Petro wa kwanza sura ya 4 inaanza fungu la kwanza. Biblia inasema, naomba mnisikilize vizuri ambao mnaenda kubatizwa. Narudia, ninaomba mnisikilize vizuri. Hatuendi kuoga, tunaenda kubatizwa. Kwa hiyo naomba mnisikilize vizuri. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi. Fungu la pili, tangu sasa, wabatizwa, naomba mrudie haya maneno. Tangu sasa, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu. Wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Sasa unajipima, umebakiza miaka mingapi? Yaani katika lile rika ambalo tumeambiwa kwenye Biblia kwamba mwanadamu siku zake sio nyingi, ukihesabu vizuri ni kama 80 na kitu hapo. Kama una miaka 60, ina maana katika 80 na kitu unabakiza miaka 20 na kitu. Tuko pamoja? Katika miaka uliobakiza hapa duniani, naomba niwakumbushe tusiendelee kuishi tamaa za wanadamu. Tukifanya hivyo tunakengeuka, alafu kutakuwa hakuna maana ya sisi kuzamishwa majini. Nawatia moyo nikiwakumbusha tusiendelee kuishi tamaa za watu gani? Tamaa za wanadamu. Tusiendelee kuyaishi hayo. Kwa kuwa tumechagua kubatizwa, tumechagua kwamba Bwana awe mwokozi wa maisha yetu. Tutakapozamishwa pale, tuinuke tukiwa watu wengine, tuendelee kuyaishi mapenzi ya Mungu. Sasa ninaenda kusoma viapo vya ubatizo. Hivi viapo ninavyovisoma ukivihesabu vizuri vinakuwa kama 17, 18 hapo. Lakini kwa idadi vinatajwa kuwa 13. Ila ndani ya kiapo kimoja unaweza kukuta kuna viapo viwili. Ila kila miisho inaomba unyooshe mkono wa kuume. Mkono wa kuume ni mkono wa kulia. Hebu tunyooshe mkono wa kuume. Alafu unasema ndio ninakubali. Sema ndio ninakubali. Au ndio ninaamini. Sasa swali likiuliza ndio unakubali, utasema ndio ninafanya nini? Likiuliza je unaamini, utasema ndio ninafanya nini? Tuko pamoja? Hebu niulize swali kabla sijasoma hapa. Shusha mkono. Ikiuliza unanyosha, unasema ndio ninakubali. Kwa mfano, je, mlioko mbele yangu mnakubali kubatizwa leo? Ndio mnakubali. Mbona sauti ni ndogo? Hivi mtu anaweza kukubwa hivi? Sauti sizisikike sasa. Tuseme ndio ninakubali. Tuko pamoja? Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, mbele yetu viko viapo.
ambavyo tunavikiri mbele ya wanadamu, lakini zaidi tunakiri mbele yako. Ninakuomba Mungu wangu, wote rafiki zetu hawa 113 ambao wanaenda kukukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuzamishwa ndani ya maji mengi, Mungu ninakusihi na kukuomba, hebu viapo hivi kavibandike katika kuta za bongo zao, ili kusudi baada ya viapo hivi wasiendelee kuyaishi maisha yasiyofaa wakiishi mienendo ya wanadamu, bali wageuzwe, nia zao zikageuke, wakayaishi mapenzi yako. Na kila atakayekuwa akisikiliza viapo hivi, wale tuliobatizwa zamani, tusaidie Mungu wetu na sisi pia basi tukahuishe upya viapo hivi kwa kuchagua kuyaishi mapenzi yako. Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Kuna mtu yeyote asikii Kiswahili? Sio wote tunasikia? Basi naomba nianze. Kiapo namba 1. Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Je, unakikubali kifo cha Yesu Kristo pale Kalvari kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuiamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake? Kiapo namba 3. Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu? Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unaikubali ahadi ya kukupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani kwako na mbele za ulimwengu? Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee
Ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda na maombi na kusoma Biblia mara kwa mara? Je, unazikubali amri 10 kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Na je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Kiapo cha 7. Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu Kristo pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu wa kufa utakapovaa kutokufa, unapojiandaa kukutana na Bwana?
kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu? Je, unalikubali fundisho la Biblia la karama za Roho? Na je, unaamini kwamba karama ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambua kanisa la waliosalia? Je, unakubaliana na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako? Unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kuacha kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya au biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine.
Kiapo cha 11.
Je, unazijua na kuzielewa kanuni kuu za Biblia kama zinavyofundishwa na kanisa la Waadventista wa Sabato? Na je, unakusudia kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa neema yake kwa kuishi maisha yanayolingana na kanuni hizo? Kiapo cha 12. Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho hadharani wa imani yako kwa Kristo na msamaha wake wa dhambi zako? Kiapo cha 13 na cha mwisho. Je, unakubali na kuamini kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokelewa katika ushirika wa kanisa hilo? Je, unataka kuwa mshiriki wa kanisa hili mahalia ambalo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu, viapo tulivyoapa tumeapa mbele za wanadamu, lakini zaidi tumeapa mbele za Mungu. Tunatamani endeleeni kuyaishi hayo. Sasa kama umesikiliza vizuri, utagundua kuna mengine ni kana kwamba bado hujafundishwa vizuri. Usiache kuhudhuria ibada, yataendelea kufundishwa vizuri na utalielewa kanisa la Waadventista wa Sabato vizuri. Mungu awabariki sana. Tufumbe macho tuombe, alafu tutatoa maelekezo ya namna tunavyozamisha majini. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tunasema asante. Asante kwa namna na jinsi ambavyo umetuongoza tukinyoosha mikono yetu ya kuume kukiri ya kwamba tunakubali, tunaamini yote ambayo fimbo hii ya Haruni inayoongoza kanisa lako duniani, kanuni ya kanisa imetudai kukiri mbele ya wanadamu. Tusaidie Mungu wetu, haya yote tuliyonyoosha mkono na kukubali, basi yakawe sehemu ya maisha yetu. Natamani tuanze safari hii na wewe, na katika mianzo hii, hata kabla tujazamishwa kwenye maji mengi, tubatize kwa Roho wako sasa. Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba, amina. Mungu awabariki.
Na Yesu katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa msana kondoo milele hata milele. Bara ile ina nuru ya milele. Kristo jua
Abakameramani lekagi. Usije ukazuia tena wale wanao nani hapo. Kama hivyo upite huko. Itaje huko ingaja hana nina. Itaje huko wa kameramani. Maana hawa ndio wanaohudumia. Bebe, ujile heyo bebe. Yuko panya ha, mananyinjo. Wangabira kana itakiolo kugagelo mwana go
Njoni wawili wawili.
wawili wawili
Njoni wawili wawili.
Abashemashi abana bo bawilege inzira yo belekere yo. Eyolo
Dada katika Kristo, kwa sababu Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wenu, leo napatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Lekiraga mbuyo
Leteni wawili. Sasa mwe mnasogea.
jaga ngwa birawa.
Yaani wanaobatiza wengine wako hapa. Wewe hapa mama.
Banga leta shemasi
Njoo njoo njoo. Mwambie azime.
bebe oh yu panya no funu wekwa we ah
Wengine wasogee. Waingie wengine hapa. Dada katika Kristo, kwa sababu Yesu Mwokozi wenu, leo napatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Imaga na hena ojijo bano ufumiro. Ojijo bano ufumiro. Nafasi ya kutumia kamera.
Dada katika Kristo, kwa sababu Kristo kuwa Mwokozi wenu, leo napatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ngira
Amen.
yimwe.
Dada katika Kristo, kwa sababu Mwokozi wenu, leo napatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ni ologeke bashikaho ni bagengera kabange babira ikichuli okegere bingira biko. Oloboshikaho ngera babira hanga. Ngira ko bebe hamu. Vitambaa vinadaiwa huko. Kaka.
Dada katika Kristo, kwa sababu Yesu kuwa Mwokozi wenu, leo napatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndogo.
Amen.
Ngira ko bebe ole batisho. Ngira ka. Nobe. Nobe ngira ka.
Dada katika Kristo, kwa sababu Mwokozi wenu, leo napatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ngira ka.
Dada katika Kristo, kwa sababu Mwokozi wenu, leo napatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ah. Talo yo.
Mashemasi muwe mnakaa kwa sababu matatizo yanatokea.
Kaka ngoba nukujogoha.
Yolo yogotanjobo sho.
Giki
Wale mashemasi ambao mko hivi hapo muwe chonjo, kwa sababu tunatoka kwenye, muwe chonjo kabisa, wengine wakuingia bapahaga.
uguba nugomo. Ukandi lumono mogu.
Sawa jamani? Dada katika Kristo, kwa sababu mpokee Kristo kuwa mwokozi wako. Leo nawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Laga.
Dada katika Kristo,
Shilehe.
Mwokozi wenu. Mimi.
Kadogo jogoha.
Haya, nendeni.
Tolilela tonda.
Dada katika Kristo, wenu.
Ole batishoro. Ane ko sheke hoi bebe. Opana kube cameraman. Iya. Ekelagi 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 ekelagi. Leka jogo hage gini ngina. Ingila ga ingila ingila ga we.
Dada katika Kristo, Kristo Mwokozi wenu. Leo nawabatiza kwa jina la Baba.
Aye fumbe yene hange. Chaka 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 chaka. Mwana malebe osheke chaka osheke chaka.
Siachie. Dada katika Kristo, kwa sababu mmempokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wenu. Leo nawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Hai.
Otoha kubanana. Ayo oni uje wano ndo wakati kubanana jakalakala
Dada katika Kristo kwa sababu
niyo hapo sindela ngo mayo kehende badi.
Dada katika Kristo kwa sababu
Shoka hanuma hapo kandija sana.
Baba, Mwana. Amen. Shikeni huyo.
Ukubatisha kule. Ukubatisha kule. Hende bebe.
Dada katika Kristo kwa sababu
Unabana nafasi ya watu wanaoitisha, sawa? Kama unataka uzunguka huko ukalolela ho giki. Zunguka kaho giki.
Hakuna.
Na wewe.
Dada katika Kristo kwa sababu Kristo Mwokozi wenu.
Kaka.
Leo nabatiza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Wewe ukabatisha.
Amen.
Bitaka utandike. Kima. Oh.
Dada katika Kristo kwa sababu Mwokozi wako. Leo nabatiza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Yakugima. Oba babite yabo. Nitwane ina kubuchikulu kukutambuka. Nakakudambuka. Geraga hano anga. Yago.
Dada katika Kristo kwa sababu leo nabatiza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Bebe.
Amen.
Chaka chipole pole mayo. Yuko gagana.
Dada katika Kristo kwa sababu Mwokozi wenu. Leo nabatiza Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Bebe oyu bashindika na babatishi. Oyu amuka.
Dada katika Kristo, kwa sababu umempokea Kristo Mwokozi wenu.
Oyu bashindika bajehele. Badada yako bashindika na
Leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
ndoni kore gore ngala ngala. Baba tishe.
Dada katika Kristo, kwa sababu umempokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wenu. Leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Dada katika Kristo, kwa sababu umempokea Kristo Mwokozi wenu. Leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Dada katika Kristo, kwa sababu umempokea Kristo Bwana Mwokozi wenu. Leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Ayo ayo bashindika. Oh, hapo bashindika. Ayo bashindika jamani.
Dada katika Kristo, kwa sababu Kristo Bwana Mwokozi wenu. Leo nakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Ayo bashindika jamani.
Wameisha wanaume.
Wanaume.
Mashemasi wa kiume.
Une nakula ngana gani? Wanaume washemasi. Ema. Tije tambala hama.